Adui akitaka kukupata,
When the enemy wants to get hold of you,
tunajifunza ili njia zao zisipate nafasi tena,
we are learning so that the enemy will not have any opportunity in your life.
kwa sababu ni kama abiria aliyoko kwenye ndege. Unajua ni kama unapaa juu na waacha chini, alafu unasema bye bye, hawatakupata tena.
Because it's like somebody who is traveling in a plane and you are saying bye-bye. This thing will never happen to me again.
Adui huwa anasababisha matukio ili aupate moyo wako.
The devil will cause some circumstances to happen so that he can get hold of your heart.
Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Methali sura ya 4,
That's why the Bible says in the book of Proverbs chapter 4,
linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo,
guard your heart with all diligence.
maana ndani ya moyo ndio zitokazo chemichemi za uzima.
Because out of the heart there comes out springs of waters.
Sasa shetani anaupataje moyo wa mtakatifu, mtumishi wa Mungu?
How does the devil attack and get hold of the heart of the servant of God?
Na hapo hapo tulisema Mungu anatulinda kwa nguvu zake kwa njia ya imani.
And at the same time, we said that God protects us by his power, even by faith.
Akitaka kukushika,
If he wants to get hold of you, if he wants to destroy your ministry,
akitaka kuharibu huduma yako, kuna vitu anafanya vinavyoitwa matukio.
there are some things that he does. He causes some events or circumstances to happen.
Anapofanya matukio na wewe, kwa sababu huna utulivu wa kukaa na Mungu muda mrefu,
He causes some circumstances to happen. Don't have enough time before the presence of God.
nani atakutaarifu?
And therefore, there is nobody to tell you.
Nafikiri hiyo umeielewa.
I think you have understood that.
Lakini sasa anapofanya matukio,
And as he causes circumstances to happen,
kwa mfano,
for example,
anaweza akasababisha, kwa sababu hukai muda mrefu na Mungu, anaweza akasababisha mtoto wako akapata mimba,
because you don't stay a lot in God's presence, he can cause your daughter to be pregnant.
ama mvulana wako akatia mtoto mwingine mimba.
Or maybe your son can cause a girl to be pregnant somewhere.
Swali,
Question?
utajisikiaje wewe ni mtu wa madhabahu
How are you going to feel, you as a man in the altar,
wakati wanaongoza watu wengine,
when you are leading other people
watu wanakuheshimu,
and people honor you and you have kept yourself well,
umejitunza, alafu ghafla unasikia mtoto wako amejazwa mimba ama amepewa mimba na mtu mwingine?
and suddenly you hear that your girl or your daughter has been impregnated, or your son has impregnated somebody?
Nini inatokea kwenye moyo wako?
What happens to your heart?
Utafurahi na kushangilia?
Are you going to rejoice and say hallelujah?
Moyo wako utavunjika.
Your heart shall be broken.
Ni sawa? Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho,
But in the world of the spirit,
kwa sababu huna muda wa kukaa na Mungu muda mrefu,
because you don't have time to stay before God a lot,
ghafla unaanza kumlaumu Mungu, ulikuwa wapi? Umeacha watoto wangu.
you start blaming God. God, where were you? How comes you never protected my child?
Si wewe ndio uliyosema unanilinda usiku na mchana?
You are the one God who said that you take care of me night and daytime.
Si wewe ulioniachisha kazi yangu ukasema nifanye kazi yako Mungu?
You are the one God who said that I leave my work and I serve you.
Imekuwaje nadhalilishwa namna hii Baba?
How comes, God, I'm ashamed like this?
Hayo yatakuwa baadhi ya maombi unayemwambia Mungu
Those are the kind of prayers that you're going to pray before God.
na kumhukumu kana kwamba amefanya makosa, amesahau kulinda familia yako.
And you are going to judge him because it's kind of he has made a mistake not to protect your family.
Si ni sawa?
Is it true?
Saa hiyo maneno haya yanayotoka kwa sababu moyo wako umevunjika.
And during that time, you speak many words because your heart is broken.
Na moyo ukivunjika
And when your heart is broken, you become bitter.
unakuwa na uchungu. Moyo ukivunjika unakuwa na kinyongo.
When your heart is broken, you have resentment within you.
Moyo ukivunjika unakuwa na hasira kwa wale waliokutendea mabaya.
When your heart is broken, you become angry towards those people who did wrong to you.
Ni sawa si sawa?
Is it true?
Moyo ukivunjika hauwezi kusamehe,
When your heart is broken, you cannot be able to forgive.
hata kama unawafundisha watu kusamehe.
Even if you're teaching others to forgive.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Hukujua adui anavyofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho akupate wewe moyo wako ambao ulikuwa unalindwa na Mungu.
Because you never knew what the devil was doing in the spiritual world, seeking to get hold of your heart and attack you.
Ndio maana tumesoma 38 kitabu cha Ayubu mstari wa 17.
That's why we have read in Job 38 verse 17.
Inasema, je, umefunuliwa malango ya kuzimu? Umeyaona malango ya kuzimu?
The Bible asks, have you seen the Gates of hell.
Maanake umetambua utendaji wao.
In other words, have you known how the gates of hell work?
Ni kama nasema utaushindaje ukiwa huna utulivu na mimi?
It's kind of he's asking, how are you going to overcome the gates of hell if you don't stay in my presence?
Utashindaje wakati hujui taarifa yote kwenye ulimwengu wa kuzimu au kwenye anga ama kwa wanadamu au kwa wachawi usipokuwa umenisikiliza mimi?
How are you going to overcome the enemy if you don't stay in the presence of God? The sorcerers, the powers of darkness and whatever they have been planning.
Kitakachotokea,
The results,
kwa kuwa imetokea hayo, moyo wako umeumia, moyo wako una uchungu, moyo wako una kinyongo, umekasirika, unaweza ukalaani hata huyo mtoto, ukafanya mambo mabaya.
because it has happened, your heart has been hurt, your heart is painful, your heart is resentful, your heart is angry. You can curse even that daughter. You can do evil things.
Lakini wakati unayafanya hayo,
But when you are doing these things,
wamekukamata wewe kwenye ulimwengu wa roho.
they have gotten hold of your heart.
Hakuna msamaha tena.
There is no forgiveness anymore.
Ukitokea kwa mtu anasema, huoni alichofanya?
And if anything happens, they ask you, did you see what he did?
Yeye ndio atubie uovu wake.
He is the one who is supposed to repent of his evil.
Mungu ananyamaza kimya.
God keeps quiet.
Mwishoni akiamua kusema na atakwambia hivi,
Finally, if he's going to speak, he will tell you like this.
angalia ni wapi ulikoanguka ukatubu.
Remember where you fell and start repenting.
Maana yake umefika hapa,
Because you came to that point, you forgot yourself, you thought you were high,
ulijisahau, uliona uko juu, ukainuliwa watu wa kipepo,
you were lifted some demonic people.
wanakupa sifa kama vile Paulo na Sila wakati wanapewa sifa, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, lakini walikuwa wanasifiwa na kuzimu.
They started praising you like Paul when he was being praised by that girl, that these are the servants of God.
Maana kazi ya kuzimu inainuaga watumishi ili umuwahi muumba wako.
Because the work of hell is to praise you so that you can be able to rebel against your creator.
Kazi ya kuzimu inawainua watumishi kinyume na neno la Mungu
The work of the devil lifts up the servants of God, opposite to the word of God,
ili wawe onekane wako juu,
so that they can see themselves high.
wanawafanya wasinyenyekee.
Now, so that they don't humble themselves.
Kumbe ni moja ya plani ya kuwakamata nafsi zao.
Because they are planning to get hold of their hearts.
Sasa Mungu akiamua kukusaidia,
So if God decides to help you,
nakwambia angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu.
he tells you, remember where you started falling.
Maana yake kuna vitu vimekurudisha nyuma.
Because there are some things which have caused you to go behind.
Sasa angalia ni wapi huku ulikoanguka,
So check yourself where you started falling.
anzia hapo.
Start from there.
Sasa kwa sababu uliinuliwa na kuzimu na hujaikataa ile roho,
Because you were lifted by hell and you never resisted that spirit.
kuanza tena moja na Mungu
And therefore you have to start number one with God.
unaona ni ngumu.
You feel as if it's too hard.
Ndio maana watu wanakatisha shortcut.
That's why people start looking for shortcuts.
Shetani anawatokea anawaambia wewe ni mtu wa maana, unadhalilishwa.
The devil tells you, you are an important person, and so you are being ashamed for nothing.
Kujinyenyekesha nyenyekesha nini wakati wewe ni mtu mkubwa?
Why should you humble yourself and you are on the altar already?
Ghafla kama hujakaa sawa,
And therefore, before you set yourself right,
unakuwa mtumishi wa shetani ukipata mafundisho kutoka kuzimu yanayoongozwa na Freemason.
you become the devil's servant and you start teaching teachings from hell.
Maana moja ya mafundisho ya Freemason,
Because one of the teachings has been held up.
mojawapo haya ambayo yanasimamiwa na shetani,
One of the teachings that comes from the devil.
wanabezi sana kufundisha juu ya pesa,
They start teaching you about money.
na wanachukua maandiko, wanapewa maandiko, alafu tawatambuaje? Wanafundisha juu ya pesa, alafu wanakuwa na hali ya ukali,
They teach about money, and they are so tough about the teachings of money, on money.
matisho,
Threats.
kwa sababu baba yao ni wa tabia hiyo.
Because their father has got the same kind of character.
Wanachukua maandiko ambayo si uongozi wa Roho Mtakatifu.
They take scriptures which have not been directed by the Spirit of God.
Utawatambuaje sio Roho Mtakatifu?
How are you going to understand it is not the Spirit of God?
Wana matisho.
They have threats.
Biblia inasema katika kitabu cha Petro, Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 8 na wa 9,
The Bible says in the book of 1 Peter, 1 Peter chapter 5, verse 8 and verse 9.
inasema shetani
It says that the devil,
kama simba angurumaye
like a rolling lion,
humtafuta mtu apate kummeza.
seeks somebody whom he can be able to destroy.
Alafu Biblia inasema ninyi mlio salama
And And how are you going to be saved?
Mungu atakawafunulia hilo.
God is going to reveal it to you.
Mpingeni, mpingeni mkiwa thabiti katika imani.
Resist the devil when you are firm in faith.
Sasa sikiliza, shetani anafananishwa kama simba angurumaye.
Listen. The devil seems to be like a rolling lion.
Kama simba, sio simba, anaiga.
He's not a lion. He's just like a rolling lion.
Anaiga.
He is imitating.
Simba wa kweli ni wa kabila la Yuda.
The true lion is the Lion of Judah.
Yesu wa Nazareti hana matisho.
Jesus of Nazareth. He doesn't have threats.
Akikufundisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anasema na roho yako.
He teaches you through the Spirit of God and he speaks into your heart.
Shetani akiamuru ajenti wake anamfanya yuko juu.
When the devil lifts his agents, he lifts them up.
Mafundisho yao wanataka waonekane wako juu.
And with their teachings, they want to be up there.
Hauoni hali ya roho ya unyenyekevu ndani yao.
They don't have a humble spirit within them.
Vinginevyo Yesu asingepanda mlimani. Inaonyesha tabia ya unyenyekevu binafsi.
If Jesus could not go to the mountain, then there was no spirit of humility that could be seen in him.
Hao watu wanataka wawe juu.
And then they want to be up.
Wanasema na maneno magumu ya laana kwa watoto wa Mungu.
And they speak words of cursing to children of God.
Na kazi kubwa,
And a lot of curses.
watoto wa Mungu wanapotoa fedha zao,
And when the children of God gives their offerings,
wanakamatwa fahamu zao,
they get hold of their understanding.
wanaharibiwa fahamu zao.
They destroy their understanding.
Mungu atakusababisha fahamu za watoto wako ziponywe.
God is causing the understanding of your children to be healed.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Asante Bwana. Sasa umeelewa huo mfano?
Have you understood?
Anasababisha, unaweza kusababisha kafukuzwa hata mtu kazi anafanya, lakini nilikwambia juu ya mtoto wako amepata mimba ama ametiwa mimba. Swali, moyo wako si utavunjika?
Your heart will be broken whenever such a thing happens.
Moyo wako ukivunjika, maana yake unakata tamaa.
When your heart is broken, then you give up.
Moyo uliovunjika unaumizwa,
A heart that is broken, then it's hurt.
utakuta una uchungu.
You will find yourself hurting.
Ukimwona yule mtu kama ni mtoto wako amefanya hivi, moyo wako hautamkumbatia tena.
When you see that person who has done to your child like that, you will never embrace that person again.
Sana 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 utamwambia umenidhalilisha,
You will tell that person, you have ashamed me.
na maneno mengi utakayosema hutakuwa na msamaha juu yake.
And you're going to speak many things without even the spirit of forgiveness.
Sasa swali, unafikiri shetani angekukamataje?
Question. The devil will have already gotten you hold of you.
Na wakati wote unapolalamika, Mungu anafanyaje?
And whenever you're complaining, what does God do?
Mungu anakujibuje?
How does God answer you?
Hata kama umetendewa ndio, umepata uchungu ndio, umepata uchungu, umepata kinyongo, umepata hasira.
Even if there is something evil that has happened, you have gotten pain. You have gotten bitterness. You have gotten anger.
Na Biblia inasema hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu.
And anger stays in the bosom of the foolish person.
Hutaki tena kusamehe hata kama unaombea watu.
You don't want to forgive even if you have been praying for people.
Swali, Mungu anakujibuje?
Question, how does God answer you?
Waefeso sura ya 4 mstari wa 31.
Ephesians chapter 4, verse 31.
Waefeso 4:31.
Ephesians chapter 4, verse 31.
Biblia inaandika nasema hivi:
The Bible says,
uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Ephesians chapter 4, verse 31, the Bible says, get rid of all bitterness, rage, and anger, brawling and slander, along with every form of malice.
Pamoja na kila namna ya ubaya.
Together with every form of evil works.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeona Biblia inavyosema? Saa hiyo una uchungu, Mungu anasema yaondoke kwenu uchungu wote.
The Bible says, let bitterness move out of you.
Yaondoke kwenu.
Let bitterness get out of you.
Ghadhabu, hasira na makelele na matukano
Rage, anger, brawling and slander.
yaondoke kwenu.
Let it get out of you.
Saa hiyo namwambia Mungu, kwani mimi nimekosea? Si hawa?
That time you're telling God, God, am I the one who have done wrong? It's these people here.
Maana yake Mungu anamwambia yasipoondoka umekamatwa.
In other words, God is telling you, if these things are not going to leave you, you have already been held by Satan.
Ni kama shetani anasema wewe nilikutafuta muda mrefu, utaingia mwenyewe kwenye kamba ya kifungo changu.
And Satan says, I've been looking for you for many days, and now I've gotten hold of you.
Umeona shetani anavyotafuta nafsi za watu kukamata?
You see how the devil looks for the hearts of many men of God?
Ndio maana
That's why
tunapaswa kuelewa nani amekuita,
you need to understand who has called you.
uwe na ushirika naye.
Have fellowship with him.
Usimuite Mungu wakati wa tukio njoo, yeye ndio akuamuru mwanangu kafanye kitu fulani.
Don't call God when something has happened. Just let him lead you to go and do something.
Wacha Mungu akutumie.
Let God use you.
Maana anasema katika kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 13,
Because in Isaiah 43 verse 13,
nasema mimi Mungu nitafanya kazi,
he says that it is me, God, who is working.
nani atakayenizuia?
Who is going to hinder me?
Kubali Mungu afanye kazi akikutumia.
Allow God to use you and to work.
Acha Mungu akuongoze kitu gani unatakiwa ukafanye.
Let God lead you what you're supposed to do.
Ndio, unaweza ukasema tuna mipango, ni sawa.
You might be saying that you have a lot of plans. Yes, that's okay.
Kabla hiyo mipango haijaanza,
If those plans did not begin,
ni vizuri wewe ukamlilia Mungu
it's good for you to cry to God.
wakati watu hawajui.
When people do not know,
Ukiwa umejificha unalia mpaka Mungu akupe kibali kwa hilo wazo lilolipeleka mbele yake.
when people do not know where you are until God gives you the revelation of that understanding that God gave you.
Akikupa hicho kibali
If he gives you that favor,
kwa kile ambacho unataka mwaka huu ukifanye,
because of that thing that he wants you to do this year, then preparation plans,
mipango ya kujenga, mipango ya kuchangisha,
plans for offerings,
mipango ya mikutano ya injili, mikutano mbalimbali,
plans for crusades, plans for different other events.
ichukue ipeleke mbele za Mungu.
You go take those before God.
Kuna mtumishi mmoja anaitwa Hezekia.
There is one servant of God called Ezekiel.
Wakati maadui wanamtishia maisha,
When his enemies rose against him,
akamchukua mtumishi mmoja wapo anaitwa Isaya nabii.
he took one of his servants called Isaiah, the prophet.
Akajua mimi siwezi nikashinda vita bila Mungu.
And he knew that I cannot overcome this battle without God.
Akajua Mungu ndio aliyemuita.
And he knew God had called him.
Akaona mfalme wa Senakeribu jinsi anavyomnenea maneno mabaya na kumchafua kila mahali.
And he saw the king of Sennacherib, the way he had spoken many evil words against him.
Wasomaji wa Biblia, Senakeribu aliamua kufanya nini?
And the Bible says, what did Sennacherib decide to do?
Mfalme Senakeribu alikuwa na majeshi yake.
Sennacherib had his own army.
Alikuwa ni mtawala aliyetengwa na Mungu kimadhabahu kutawala Israeli.
He was a leader who has been arrested so that he can be able to lead Israel.
Angeweza kupanga majeshi yake wakapigana wale maadui wa mfalme wa Senakeribu.
He could be able to plan his army well so that he can be able to fight with the army of Sennacherib.
Senakeribu mfalme wa Ashuru.
Sennacherib, the king of Assyria.
Si tunasoma haya katika Wafalme wa Pili sura ya 32 mstari ule wa 17 na kuendelea.
We read this in 2 Kings chapter 32.
Si ni sawa?
Yes.
Lakini tunaona mfalme huyu kwa sababu alijua Mungu ndio aliyemuita,
But we see this king, because he knew that it is God who had called him,
aliondoka akaenda nyumbani mwa Mungu,
he left and he went to the house of God.
akachukua ule waraka anayetukanwa,
And he took the scroll of the abuses
akaratibu kila maneno aliyomtukana,
and he wrote all those words which had been spoken to him.
mpaka Senakeribu mfalme wa Ashuru alivyomtukana Mungu wa Israeli.
And the way Sennacherib had abused the God of Israel.
Akaenda akapiga magoti kwa Mungu wake mbele ya madhabahu.
And he went and knelt before his God on the altar.
Biblia inasema akatandaza ule waraka mbele za Bwana,
The Bible says that he announced that which had been written against him before God.
akamlilia Mungu.
He cried to God.
Kwa nini unamlilia Mungu na wewe umekabidhiwa nchi na una majeshi,
Why should he cry to God and he had the whole army?
una makamanda,
You have the commanders in chief.
na wewe ni mtu mkubwa?
And you are a big man.
Alijua nani aliyemtoa chini mpaka akamweka kuwa mfalme.
He knew that whoever had called him to and caused him to be the king.
Hakuangalia cheo chake,
He never looked at his position.
hakuangalia vipawa na karama Mungu alivyomtumia,
He never looked at the gifts that God had used him with.
hakuangalia ukubwa wa watu alionao.
He never looked at the army that he had.
Alijua vita vyetu ni katika Bwana
He knew that his battle is against the world.
aliyeziumba mbingu na nchi.
Yeah, the God who created the heavens and the earth.
Alivunjika moyo mbele za Mungu, akamwonyesha matusi ya hawa watu,
He broke himself before God, before the presence of God. And he saw God, he showed God all the abuses.
akamwonyesha anavyodharau.
And he showed him all the way he had been abused.
Akamwambia Mungu, utafanya nini kwa ajili ya utumishi huu na kwa ajili ya nchi yako?
He told God, look at this, it is because of the nation and your servants.
Akaugusa moyo wa Mungu.
He touched the heart of God.
Nilikwambia unyenyekevu wa kumtafuta mapenzi ya Mungu
Humility that seeks the will of God.
ndiko uliko ushindi wa watumishi wa Mungu.
That's where the victory of the servants of God is.
Hata kama unakaa chini ya mti,
Even if you stay under a tree,
hata kama una kanisa la kupangisha ndani ya nyumba,
even if your church you are renting,
hata kama una kanisa mjini ama shambani,
even if you are in the city or you are in the farms,
lazima ujue ushindi wako.
you have to know where your victory is.
Lazima uwe unavunjika mbele za Mungu.
You have to learn how to break yourself before God.
Ndipo Biblia inasema Mungu akajibu,
That's when God answered.
akatuma malaika.
And he sent his angel.
Oh, angalia ulivyo na ujaa utukufu wa Mungu ulivyo wa ajabu. Biblia inasema wao wanamlilia Mungu. Biblia inasema wakalia hata mbinguni.
They cried until the heavens were able to hear.
Mfalme analia hata mbinguni.
A king is crying until heavens can hear.
Watumishi leo sisi tunalia hata mbingu itikisike.
Servants of God, are we crying until heavens are shaken?
Watumishi wa leo wamejaa maandiko,
And the servants of God are full of scriptures today.
wamejaa kutafuta vitu vinavyowasaidia.
They are seeking for things which can help them.
Kumbe tunapaswa sisi kulia hata mbinguni.
We need to cry until the heavens will be able to answer.
Ndipo mbingu ikashuka.
So the heavens came down.
Mbingu iliposhuka, Biblia inaniambia hivi,
When the heavens came down, the Bible tells me,
Bwana akatuma malaika zake,
the Lord sent his angels.
wakashuka wakamkatilia majeshi ya mfalme wa Ashuru Senakeribu,
They came against now the army of Assyria.
akawaangamiza. Na Senakeribu akakimbia akaenda kwenye miungu yake,
They finished the army and then Sennacherib ran away to their God.
akaenda kuzimu ambao shetani anampa nguvu.
He went to hell whereby the devil was giving him power.
Alipoenda huko hata shetani akamwambia, si hata mimi kukusaidia, hii imechachamaa,
When he went to hell, the devil also refused. He said, I'm not going to help you.
hii kimeharibika.
This one is bad. I'm not going to help you.
Kwa nini kimeharibika? Kuna mtu mmoja amekabili madhabahu, anamwita baba yake,
Why? It's because the altar has been dedicated to somebody.
ametambua nafasi yake, na huyo Mungu akishuka juu mimi naharibikiwa.
He has realized his position. And that God, when he comes down, I am also destroyed. And I wait for my people to be destroyed. They are going to be destroyed.
Akaenda kwenye mizimu yake.
He went before his gods.
Mungu akamwambia, mimi siogopi mizimu wala kuzimu, hata kuzimu yenyewe mimi nimemtengenezea shetani.
Even in the devil, the hell has been made for the devil.
Watumishi sikilizeni, hata kuzimu yenyewe
Listen to me, servants of God. Even the hell has been made.
aliko huyu shetani ni Mungu ametengeneza, akamfunga huko.
Wherever the devil is, it is God who has made that place. And he was bound there.
Usiogope.
We are not supposed to fear.
Siku moja shetani ananitokea akaniambia, siku ukikosea kidogo na kuua. Na mimi nikamwambia, siku ukikosea kidogo kakaa upande wangu, Mungu anakumaliza.
He said, Amen.
Sema amina kama unanielewa. Yana ngoja nikosee.
Amen.
Kwa nini hajanikamata wakati nikiwa hata sijulikani?
The devil is waiting to get hold of me. How comes he never get hold of me when I never knew anybody?
Kwa nini haja kuharibu wakati ambapo ndio wito unaanza?
Why should the devil destroy you even when the calling is starting?
Kwa nini haja kuharibu wakati hata huduma ilikuwa haijulikani?
Or maybe when the ministry has been known all over.
Usitishwe na shetani.
You should not be threatened by Satan.
Yeye ni baba uongo.
He is the father of all lies.
Alikuwa mwongo tangu mwanzo, kwa sababu hakusimama kwenye hiyo kweli.
He was a liar from the beginning. Because he never stood at the truth.
Sema amina kama unanielewa Bwana.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu na majeshi yake akamfuata mpaka kwenye nyumba ya miungu yake.
So the God followed him until in the house of his gods.
Akamwambia, nafikiri saa hiyo Mungu anapopita mapepo yanakaa pembeni, anamwambia baba, yanatete, si unajuaga yanatetemeka mbele ya Mungu.
At that time, the demons are shaking because they are fearing now.
Yeye akayaambia, mie najua mmelaaniwa. Yuko wapi yule kiongozi wenu ambaye alikuwa ananitukana huko? Akasema,
So they asked for the leader who had been abusing the God of the heavens.
akasema yuko hapo, yuko hapo na sujudu sujudu. Na akasema na sisi tumemwacha.
He's there.
Sasa watoto wake, Biblia inasema akawakamata watoto wake.
The Bible says he got hold of the children.
Watoto wa Senakeribu mfalme wa Ashuru.
The children of Sennacherib, the king of Assyria.
Biblia inaniambia waliotoka viunoni mwake.
The Bible says they who came from his loins,
wale ndio wakakaa kinyume wakamuua baba yao.
They killed their own father.
Uwepo wa Mungu unapofunika kila kitu kinakufa kilichokuwa kimekukalia.
Servants of God, when you pray, everything will have to obey.
Hallelujah.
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 Hallelujah.